ITV imefika katika uwanja huo na kukutana na Waziri wa Mawasiliano, Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akikagua athari za moto huo, ambapo amesema moto ulipoanza walisitisha shughuli za kuhudumia abiria kwenye uwanja huo na kuzihamishia ule wa zamani.
Kwanza tulizima moto, halafu tukapeleka huduma yetu tukaupeleka kule kwenye jengo namba 1 ili huduma ziendelee. Huduma ziliendelea kule, na wakati huo tulikuja huku kutayarisha mifumo mengine kuhakikisha kwamba jengo hili la abiria namba 2 nalo liweze kutoa huduma muda mfupi baadaye. Kwa vile tulitoa huduma kule, halafu tukaja na huku tukatengeneza jengo kwenye sehemu za umeme, tukatoa umeme, kila kitu na huduma tumezirejesha, na kama mlivyoona nyote mashahidi, mmeenda kuona kwamba sasa hivi abiria wanapata huduma kwenye jengo la abiria namba 2.
Profesa Mbarawa amesema ni jambo ambalo aliingia akilini kusema kuwa moto huu umejiwekea wenyewe tu, huku akiunda tume ya watu 12 na kuipa mwezi mmoja kuchunguza na kutoa taarifa kuhusiana na sababu za moto huo.
Kwenye utaalamu hakuna kitu bahati mbaya, kuna sababu ya msingi. Kwa vile tutategemea au ninategemea nitapata report ambayo ya kitaalamu inasema chanzo cha moto ni nini. Hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne, baada ya kupata chanzo cha moto sasa inabidi tujipange upya, tuone kwamba tunaika mikakati ambayo kwenye uwanja vya ndege vyote havitotokea tena moto kama ule.
Kuhusiana na zoezi la uhifadhi wa mizigo katika uwanja huo, Profesa Mbarawa amesema anahisi kuna mchezo mchafu unaendelea.
Kusema hawana uwezo, isipokuwa Swissport wanatengeneza mazingira ambayo wale hawawezi kufanya kazi. Sasa mimi nimeshangaa sana kuona wewe ni mpangaji, umepanga nyumba, halafu wapangaji mwingine hutaki waingie. Unafanya mambo ya ujanja ujanja ili mpangaji mwingine aingie. Haiwezekani. Sasa nimemwita regulator sasa. Kamwambia lazima aangalie kama Swissport anafanya ujanja ujanja wowote ambao kinyume na utaratibu wa sheria yake, tufute ile leseni yake.
Waziri ametushutumu, lakini kwa bahati mbaya shutuma hizo zinafika kwangu kwa mara ya kwanza na sijawahi kuzipata, na nafikiri kiprotocol siwezi kumcounter waziri kwenye kikao. Kwa nitakachofanya, nitatafuta fursa niweze kumueleza waziri hali halisi ilivyo, namna ambavyo tuna operate katika kiwanda hiki cha ndege, na baada ya hapo nitaitisha na mimi mkutano na waandishi wa habari kueleza rasmi kitu gani kinaendelea.
Hivi ndivyo inavyoonekana kwa nje kutokana na athari za moto uliojitokeza katika uwanja wa ndege huu wa jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa ndege, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.